Katika sura zenu mutaweza resemble even the posture wise, you can resemble even from the tribe you came from, but you are not the same. Bwana asifiwe. So respect yourself and value yourself. Vijana wenzangu, mnanisikia kweli? Respect yourself and value yourself. Usijidunishe kwa sababu umeona mwingine amefaulu. Biblia inasema usikasirike wakati mtu ambaye yule hukutarajia amefaulu. But remember your time is doing what? Is coming. Naomba tusome mafungu machache ambayo yako hapa, ndipo baadaye niingie kwa hiyo kipindi. Kitabu cha Matthew chapter 6 verse 25 to 26. Naomba mnisomee tafadhali. Matthew 6 25 to 26. Nani amepata?
Inasema, "Therefore I tell you, do not worry about your life."
Inasema, therefore I tell you, whose word are those?
Hours.
Hayo maneno ni nani anazungumza? Ni nani anazungumza hayo mambo? Ni nani? Ni Matthew ama ni Yesu? It is Jesus who is speaking. Who is he speaking to? He is speaking to us. He was speaking to the disciples, but remember we are the disciples of today. Bwana asifiwe. Anasema nini sasa? Anza.
Therefore I tell you, do not worry about your life,
Therefore I tell you, don't worry about your life,
what you will eat or drink,
what you will eat or drink,
or about your body,
or about your what? Your body.
what you will wear.
Hebu kidogo. Kama kuna mambo ambayo yanatuhangaisha ni mambo mangapi? Mambo mangapi? Number 1 amesema ni nini? About your what? What you are to eat. Ukikosa chakula hapa saa hii, kama tungekosa chakula, tuambiwe vumilieni, tungekaa hapa sote mpaka saa hii, tungeenda. So chakula ni shida kubwa katika maisha ya wanadamu. Namba 2 amesema ni nini?
Body.
Juu ya miili yetu. Mwili huu tunataka tuonekane vizuri. Kila mmoja wetu ukiuliza hapa leo, nikiwauliza wale wasichana wote vile mnatabasamu vizuri wasichana wetu, nikiwauliza ni nani yako na sura nzuri katikati yenu, nani atawesema is the best? Hebu nione. Nani yako na sura nzuri katikati yenu? Ni nani? Yule ambaye yako na sura the best ainue mkono. Unajua hujanisikia what I'm talking. Nauliza yule ambaye anajua ako na sura nzuri kuliko wengine wote ainue mkono. Naona mnaangaliana. So hamna uhakika kama mko na sura nzuri. That is low self esteem. Mimi najua hata kama nikiangalia kama unasema hii kitu kinafanana na mwanadamu ni nini? Monkey. Mimi najua I'm the best. That is what all I know. Kwa nini? Mimi I resemble God. That is how God is seen it better for me to be. So I don't care and I don't mind what the people talk about me. What I only understand, mimi ni sura ya nani? Ya Mungu. Watu wanaponichekelea wakisema mdomo labda imekuja hivi, mdomo labda ni kubwa, mdomo labda inakaa hivi, ninaenda kwa kioo, nina commend myself, nasema mimi niko sura ya nani? That is it. So swali langu ni hili. Ni wangapi wasichana wetu ambayo unajua kwamba wewe ndio uko na sura nzuri kuliko wengine wote? Asante. Sasa wacha niulize swali la pili. Ni wangapi wanajua wao ndio hawana sura? Ni wangapi? Unajua wewe sura yako, watu wakikuangalia wanasema huyu analia ama anacheka. Hawajuangi, they don't make a difference wakati unalia na wakati unacheka unafanana yote. Ni wangapi? Hamna uhakika bado. Ni wangapi hawajui mahali wako, labda waambiwe? Ni wangapi? Hata hii hamna habari. My daughters, nataka kuambia hivi. You are the best of the best. Elewa that way. You are the best of the what? Of the best. You are not among the best, you are the best of the best. Each of you understand that way.
Jambo la tatu amesema ni juu ya mavazi. Ni kweli? Yes. Kama kuna kitu kimevuruga watu ni mavazi. We are competing every day about dressing. Especially our ladies. Saa hii mtu akitoka pale nje ameshona gunia, gunia ya kubeba mahindi. Aishone vizuri na ikae vizuri. Apite hapa na kuambia in one week's time wasichana wote watashona gunia na watatembea hapa kwa barabara hapa. Na utasikia wanasema ni nzuri na ni gunia. Ni kweli ama sio kweli? Ni nini shida? Ni mavazi. Kwa nini tangu pale Eden tulipoteza mavazi yetu? Tungali tunayatafuta mpaka saa ngapi? Mpaka saa hii. Vijana wetu ni wangapi wanajua they are the most handsome people on earth? The most handsome. Can you raise up your hands, please? Thank you. Do you know what? They say men hawana low self-esteem. Ndio sababu wao hawajaipika kuinua mkono. Wasichana wako hapa wameng'ara, wanakaa kama maua. Nilipouliza ni nani ako best, hawana habari, hata hawajijui. Ndio sababu kila siku mnakaa kwa kioo, hamna uhakika juu ya maisha yenu. Unataka kutoa kila makosa ambayo ile iko hapo, unafanya hivi. Mmoja alisema hivi one time, ni mtu ambaye ameoa, nilisikia akisema hivi, mke wake wakiamuka kwenda kanisa, wakati ule walianza maisha ile ya kwanza, anatoa nguo tano anaweka juu ya kitanda, anavaa hii, anaenda kwa kioo, anazunguka, anazunguka, anamuuliza unaonaje? Anamwambia iko sawa, anasema hapana, hapa imechukucha kidogo, anatoa. Anarudi tena anavaa ingine. Wanazunguka kitambo wafike kanisa ni masaa ingine. Sasa alikuwa anasema anashindwa kueleza watu kanisa ni kipi ambao kilifanya akachelewa. Ni mama alikuwa anazunguka kwa kioo. Ndio anasema hivi, you ladies, you are not sure of your life. That is why you have that big problem about your low self what? Esteem. Understand kwamba uwe vile ulivyo wewe, you are the best of the what? Of the best. Don't mind about what people say about you. Wale ambao wanaozungumza wako na kasoro nyingi, wako na shida nyingi kuliko nani? Kuliko wewe. Hawajaona sawa. Ndio sababu ulisikia Waswahili walisema nyani afanyangi nini? Aonangi kundule. Anapoona wengine ndio anasema angalia mkia ile ni kubwa na yake ni kidogo. Yako unajua ikiwa imesimama bado ingali imekanyaga chini. Lakini ya ng'ombe bado ingesimama hapa na anacheka anasema angalia nini? So elewa hivi, sura yako ni nzuri. Vile ulivyo Mungu alikuumba 100% akiwa anajua kwamba wewe ni kiumbe kinachomfanana nani? Yeye. You are there for his glory. Naomba umalize hiyo fungu 26.
25 nimalizie. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? Look at the birds of the air. They do not sow or reap or store away in barns, and yet your heavenly Father feeds them.
It is
Are you not much more valuable than they?
I want you to underline that word. Are you not much more valuable than what? Than all these birds of the air? Do you know kwamba hata kale kandege kamoja kakianguka chini, Mungu anajua hesabu yake? Are you aware of that one? Are you aware kwamba Mungu anajua hesabu ya nywele yako? Are you aware? Are you aware kwamba Mungu anathamini kila kiumbe ambao kinaitwa mwanadamu duniani? Hata kama ingekuwa ni wewe peke yako, Yesu angeshuka kutoka mbinguni akuje kwa niaba yako. Are you aware? Remember, you are the best of the what? The best. You are more valuable than all the other things. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 12. So what do we need to do?
Nasema, don't let anyone look down
Eh? Don't let anybody look down on you.
on you.
On matters of what?
Because you are young,
Because you are what? You are young.
but set an example
But set what? An example in matters of what?
for the believers in speech,
To the believers in your speech.
in life,
Unapozungumza, zungumza kama mtoto wa nani? Wa Mungu. Tena na nini?
in life,
What?
in life,
In life, in your life, be a good example.
in love, in faith, and in purity.
In love, in faith, and in purity. Let me ask this simple question. Ni wangapi ambao ni waaminifu? Hata mbingu inajua ni waaminifu. Auditor wa mbinguni akikuja, sio mzazi, auditor wa mbinguni akikuja, aangalie ukweli vile ulivyo na vile unavyozungumza ndivyo ulivyo. Ni wangapi? Ni wangapi wako 99%? Thank you. Ni wangapi wako 98%? Ni wangapi wako 95? Wangapi wako 70? Wangapi wako 50%? Inua mkono. Asante. Nashukuru kwa wale ambao mnajua mko 50%. Wengine tunajua mahali tuko. Huwa ninashauri mara nyingi sana watu ambao wanaenda kuona. And the first question I ask them, are you faithful? Unaona wanaangaliana. Wanafanya nini? Naona pastor unacheka. Wanaangaliana. Ukiona watu wakiangaliana kuna mambo hapo. Unasikia mmoja anasema kumbe wanaongea macho kwa nini? Wanafikiria mimi sioni, ni wao wanaona. Nasikia wanasema sisi ni waaminifu. Nawaambia niangalie vizuri. Uaminifu upande gani? Are you sure? Sasa unasikia wanaanza kwenda hivi. This is what I wanted to tell you. Ni kipi kinafanya watu wakose kuwa waaminifu? It is because of low self what? Esteem. You value yourself, hakuna kitu kitakufanya ukose kuwa mwaminifu. Remember, unapodanganywa na mwenzako kwamba fanya hivi ndio maisha yaendelee, hapo ndio umeanguka. You are lowering your standard, you are lowering yourself. Remember, you need to keep the standard. Hata kama akikuacha, your person is doing what? Is coming. Don't worry about this person. Mtu mwenye ameanza kukuonyesha dalili kutoka kwa njia, huyo jua hakuna mahali atakupeleka. Ataendelea kukudharau hata mkifika kule kwa nyumba. Are you getting me? So this is what I'm saying. Remember to be an example in your speech. Let your yes be what? And your no be what? Ukisema no, maanisha no. Kuna mfano huyu ametoa mzuri sana ikanipendeza. Akasema, na nikaona mumecheka sana. Akasema kuna nini ile ilifunguliwa ya kuuza wanaume. Hukusema ile ingine imefunguliwa ya kuuza wanawake, hiyo hukusema. Hukuleta ya wanawake, lakini ulileta ya wanaume peke yake. Akasema kila stair ilikuwa na mambo yake. Mwisho yule alipofikiria kwamba anaendelea kwa sababu alikuwa anafikiria kunayo mambo mengine mazuri, aliambiwa sasa do what? Wasichana wetu sikia. Hebu nione ni wangapi wako university. Wale mko kwa university, hata hii hamjui. Kama uko kwa university inua mkono juu. Ama kama uko kwa college inua mkono juu. Hawajui. Wale wamemaliza form 4 muinue mkono juu. Hamuko secondary saa hii. Inua mkono juu. Hata hii hawana habari. Ni wangapi wale wako primary? Hamuna habari. Nyinyi ni wazuri sana. Sikia vizuri. Ukiwa pale shuleni, don't waste your time. Don't look for angels where you are not an angel. Listen to me carefully. Don't look for angels where you are not what? Vijana wetu sikiza vizuri. Ukipita miaka 35 kuna kasoro uko nayo.
Nasema vizuri hivi, ukipita 35 years, hata leo hii ukikaa na mwenzako hamtaishi. Umezoea kukaa peke ya nani? Utaanza kusumbuana na hao watu. Because maisha yako umejua vile unaishi peke ya nani? Lakini kama imekuwa bahati mbaya umekaa, fanya haraka, fanya haraka. Wale wasichana sikiza, ukiambiwa leo fanya hivi, tafadhali fanya haraka kwa sababu that is your time. Life is not a rehearsal. Life is not what? It is a journey. Unaanza point A, unaenda kumalizia point ambayo haufanyi nini? Haujui. Keep your self esteem. Elewa kwamba unapokataa watu wote, unataka the high standard ambayo hauna wewe mwenyewe, mwisho watu wote watakuacha, watakuogopa kwa sababu mahali umejiweka hauko hivyo. Mwisho ukikaa kwa barabara umechanganyikiwa, ndio unauliza, ukiangalia unauliza, yaani unaanza kusikia missed calls. Missed calls zinaanza kuingia, unasema ulikuwa unaongea na mimi? Wanakuuliza, kwani wewe mimi niongee na wewe kwa nini? Sasa utashindwa kuambia kwamba tafadhali sasa nimekubali rudi. Hakuna yule atarudi. Utakuwa mambo yako yamefanya nini? Yameisha. So don't waste your time. Ukiwa pale college ukipata mtu mzuri, eleza wazazi wako kwamba mimi niko na mtu, nimepata mtu mzuri. Hiyo ndio self esteem nzuri. Sio kwenda kukwama na mtu, wazazi hawajui, marafiki zako hawajui. Sasa siku hilo unamleta, wanakuuliza kwani huyu ni nani umeleta? Ni baba yako. Are you getting me? Unaleta baba kwa boma. Sasa wanakuuliza kwani alikuwa wapi? Leta mtu mapema awe criticized, aangaliwe, ndio your self esteem iendelee kwa vizuri. Mnanisikia? Wazazi ni ndugu zako, hata kama ni wazazi wako, they are your what? You are your friends. They are your intimate friends. Kwa sababu ya muda nataka tuende haraka. Now what is self esteem? It is the way the person values himself or herself. Self-esteem is the way or is the way in which a person values self. Remember, you have one self. You don't have two. Kila mmoja vile alivyo hivi, hata kama nikiwapiga picha saa hii, hakuna siku mtafanana. No way. Kila mmoja ako na yake. Na vile roho yako ilivyo, sio vile roho ya mwingine ilivyo. There must be a slight change, hata kama mkizaliwa na baba mmoja. How do you value your life? How do you value yourself? Self-esteem reveals to us how we develop from the earlier age to the old what? Age. The way you take your life and you value your life today is the way you will take your life tomorrow. Vile ulivyo leo ndivyo maisha yako yatakuendesha kesho. Kesho inatengenezwa na lini? Na leo. Ukikosa kuwa na self esteem leo, unarukaruka hapa kwa barabara, umekuwa kama ile magari ya zamani. Kuna magari ya zamani, sijui kama mliifikia. Mnaielewa kweli? Ile magari nazungumza ni hii. Ni pick up ambayo watu wengine walikuwa mkiingia ndani, wengine wanakaa kutoka pande na wengine pande, mnaangaliana nyote hivi. Are you getting me? Wengine wanakaa nje, unaona wanafanya nini? Wanaangi pale. Sasa hiyo kigari kilikuwa kinaenda kikienda hivi. Ni wangapi waliona hiyo magari? Listen, my daughters. Don't lower your self esteem. Unapewa watoto kila kona, sasa umekuwa kama ile pick up kabisa, haina hata yani hata soko observers zimefanya nini? Zimeisha, unaenda hivi. Elewa wewe ni mtu wa maana, mtu asikudanganye. Afadhali ukufe hivyo. Usidanganyike. Elewa kwamba leo ukikosa kuwa mwaminifu, hata kesho hautakuwa mwaminifu. Because you have lowered your standard. Hakuna mtu ambaye anapenda watu wanakaa wa namna hii. Let me tell you, even the devil does not like those people. Ikiwa mpaka shetani yeye hataki, wewe unaenda wapi?
Ukidanganywa mara moja, utadanganywa tena mara ngapi? Hata mara tatu. Utaibuka. Elewa kwamba maisha yako vile unavyoyapeleka, maisha ni yako wewe mwenyewe, sio ya mwingine. It depends on a number of factors. One, the self-concept. What is now the self-concept? It's a person's view of self in relation to his or her appearance. Sikia. Is in relation to what? His appearance, his moral worthy, personality, intelligence, and the possessions. Mambo mangapi? Number one, appearance, moral worthy, personality, intelligence, and what? Possessions. Mambo mangapi? Matano. That is self-concept. I want to elaborate this. When we talk about appearance, I'm saying we are not the same. Remember, you are the best of the best. Usiangalie na usidanganywe kwamba kuna mtu mwingine mzuri kuliko mwingine. Elewa hivyo. Sura yako ndio ya maana kuliko zingine zote. Na vile unavyoonekana, muonekano wako, that is the best. Unajua nilisikia mwingine, unajua hao wanaume ni waajabu sana. Wao waliumbwa vizuri, miili yao ni mizuri, sio kama ya wamama ama ladies. Kuna lady utaweza pata amekaa S. Umewahi ona wengine? Pande hii anaenda hivi na pande hii ameenda pande hii. Are you getting me? Sasa wanapoangalia anasema, "Kai, ni nini hiyo?" Mwingine unapata hii mwili ya juu ni kubwa kuliko ingine. Sasa ni masengenyo tupu. Unaporaruliwa namna hiyo, mwisho unaanza kuroga ya what? Niliwaambia hivi, your appearance is the best. You can improve it. There is room for what? For improvement. You can better it. Fanya kitu. Tafadhali zungumza na wazazi wako. Zungumza watu wa kushauri. Uko na bahati, muko na watu ambao wataweza washauri. Miaka mingine ambao ya nyuma, watu hawakukuwa na wengine wa kushauri watu. Mwelewa hivi, watu kama kule Lisafu, mtu hawezi kukushauri. Wengine wako na chuki. Nilienda sehemu moja hapa Ukambani mahali nilikuwa some other time, nikashangaa sana. Kijiji kimoja mahali tulifanya crusade, si huku kuja wakati huo, wewe ulikuja Meru. Nilishangaa vijana wote wa eneo hilo ni wazimu. Sasa nyinyi nyote vile mko hivi, mungekuwa wazimu tu. Wanaokota takataka kwa barabara. Ni wasichana tu kamoja kamoja unapata wako sawa, lakini vijana wote ni wazimu. Nywele zimekaa hivi, unaona wanafanya vituko kwa barabara. Siku moja nikapanda gari kutoka mahali katika hilo eneo, nikasikia mama mmoja akasema, angalia hiyo mjinga vile anafanya, walienda kuiba vitu vyetu, angalia vile tumewafanya. Can you see? Those are the people we have at the grassroots. Wewe umekuja hapa Nairobi, unapata watu wanakushauri na wanaguide you na umekuwa enlightened katika mambo haya na bado you are still joking with your life. Unafikiria leo ni lini? Leo sio kesho, dada yangu. Leo sio kesho, ndugu yangu. Huyu amezungumza vizuri hivi. Kuna wengine hapa unapewa pesa uende shule, unaenda kulipia mtoto wa mwenyewe shule. Siku ya graduation amesema utapata kuna mwingine mrefu na mwingine amefika hapa. That is what you will see. Najua sasa hivi vijana hawawezi zungumza kwa sababu wanajua mambo ni yao. Sasa hii hamwezi zungumza. Mumetoa zawadi, mumenunua zawadi kwa watu ambao sio wenu. Usinunulie watu hawa zawadi kwa njia. Nunua kama umefika nyumbani. Unafanya kazi ambayo hujaulizwa. Unaponunua zawadi hata makosa yako hayataonekana. Are you getting me? Self-esteem is a person's judgment about his or her life. How do you judge your life? Remember, the way you judge your life, that is how much people will judge you 100 times. The way you judge your life. So if you live negatively and you judge your life negatively, people will judge you negatively 100 times. Mnanisikia kweli? Yes. Elewa kwamba vile how you judge your life, people will judge you more.
You value your life today, people will value you more. Some people live some balanced life. Balanced life is a choice that one makes. Some others have decided to live an unbalanced life. And this will affect your life. Remember, it is about the choice and the decisions. Make a wise decision today on how you are to live your life and on how you are to value your life. Unapoona Biblia inasema, kama ni kwa wanawake inasema, mke mwema analeta heshima kwa bwana yake. Huwezi leta heshima kwa bwana yako kama una nini? Heshima. Mume mwema provides for his family. You will not do it unless you start today. Wanaume wengine ni wajabu hapa. Wananunuliwa mpaka ile razor blade ya kukata nini? Hata una haya na mwisho unasema unataka kuoa. Na unapata kuna msichana yeye naye hana akili, hata amuulizi kama ako na nyumba. Naye ako hapa anasema sasa tunaenda lini? Muulize kwanza are you ready? Unajua hawa ladies ni watu wa ajabu, my pastor. Yaani nyinyi ni watu wa ajabu. Hata ukipelekwa mahali hakuna nyumba, unapelekwa unaambiwa, unaona hivi hapa hapa ndio kutoka. Unatoka hapo ndani unasema hata niko kwako. Kwako namna gani namna gani? Ah, that is very bad. Are you getting me? Uliza mtu hayo maswali yote akupeleke mahali, ajue you are a responsible person. Your life, you must have to value it. The moment you don't value your life, utapelekwa hata ulale ndani ya chafi, hata ndani ya hema, because you don't value your life. Uliza mtu kwamba wewe ninakuja, do you know my expenses are 3 times more than yours? Anakuuliza umesema aje? Nimesema hivi, matumizi yangu ni mengi kuliko yako. Kama hukusikia Kiingereza, sasa sikia Kiswahili. Are you ready for me? Hao wazazi kama wangewaambia hata wenye wako hapa, the moment you marry immediately, ile mgonga huku unasikia utaisikia siku hiyo. Amuja nisikia what I'm speaking. Ile mgonga huku unasikia utaanza kufanya nini? Kuisikia. Zile shida ambayo hukukuwa nazo zitakuja. Elewa kwamba maisha yako you have to value it. Yule anayekupeleka hakikisha will value your life. You will not value your life unless you value yourself. Umuonyesha kwamba my life is what? Is valuable. How self-esteem is formed. Number one, our childhood experience matters so much. This is what we say in this church. Funza mtoto akiwa mdogo, anapokuwa mtu mzima atafanya nini? Atasahau. Remember this. Mafundisho yale machache tunayopata kutoka kwa wazazi wetu, even if they are not learned as we are learned today, kindly uphold to those teachings. Usidharau. Ukidharau maisha yako yataharibika. Watu wengi ambaye hawakusikiza wazazi wao, self esteem yao they formed it wrongly na they have got it wrongly. Are you getting me? Remember, yule mzazi unayemdharau, yeye ndiye Mungu wa kwanza kwako. Wacha nirudie. Mzazi yule unayemdharau ndiye Mungu wa kwanza kwa nani? Nani amewahi ona Mungu hapa? Pastor, umewahi ona Mungu? Nani uliona wa kwanza duniani? Yes, that is your God. Respect your parents.
Ninajua wengine hapa tunasema tumepata A, sisi tuko kwa university, hatusikizi wazazi, sasa tunafaa hata tunatembea uchi, tukiulizwa tunasema hii ni masomo, inasema masomo gani nakwambia utembee uchi? Hiyo ni kupungukiwa na akili. Are you getting me? Ati umesoma sasa rongi siko hapa. Ni kama ni mawe umejaza inafurutwa na chini. That is madness. Don't follow the things of this world, my brothers. Follow the teachings of your parents. Mnanisikia kweli? Fuata maagizo ya wazazi wako. Umebarikiwa kupata wazazi ambao waliokupeleka kanisani, umebarikiwa umepata wazazi ambao wanaokushauri. Kunayo wazazi wengine who are very much neglective. They will not take you to school. Wanataka ujitafutie, unakimbia hapa nje, unapewa mimba, unakuja ukiwa namna hii. Unasema sasa nimebeba pole. Pole sasa utabeba peke yako. Elewa hivyo. Kumbuka wazazi hao ambao wanaokushughulikia, waheshimu na tunza maisha yako vizuri, because that is the only chance. Wacha niwaulize hili swali. Miaka 10 ijayo vile tuko hivi sote, mnafikiri tutakuwa wapi? Hamjanisikia vizuri. Wacha niwaulize, miaka 10 ijayo mimi nitaonekana namna gani? Nitakuwa mzee zaidi. Swali ni je, wewe miaka 10 ijayo where will you be? Wewe utakuwa wapi? Utakaa aje? Utakuwa umefika kiwango hiki ambapo nimefika. Usifikirie mimi niko mbali. Nasikia mnaniambia mimi ndio nitakuwa mzee. Mimi nitakuwa mzee zaidi, lakini nyinyi mtakuwa mmefika hapa na mmechanganyikiwa zaidi afadhali. Are you getting me? So elewa kwamba usiangalie uone kwamba ni fulani ndio maisha yake yataharibika akifika hivi. Lakini elewa miaka 10 ijayo, sisi sote vile tuko hivi, kuna wengine hawatakuwa duniani, watakuwa wamekufa. Kuna wengine watakuwa na maisha, watakuwa na pambana maisha ambayo hayana furaha, wanajiuliza ni kwa nini tulizaliwa. But it is their choices. Number 2, the environment where we are, it shapes our lives. The environment. Remember, we are in an environment where the culture dominates. And the culture is dynamic. It moves with the time. Leo hii wengi tunasema hatuna culture. Ni kweli ama sio kweli? We have formed our own cultures on the air. Hapa tu kwa hewa. Tunarukaruka nayo na mwisho tunaangamia. Remember, wakati umewekwa msingi mzuri, even the environment will not change you. Alizungumza habari ya Joseph. Alienda in an environment ambayo haikumruhusu na hakujua mtu yeyote, hakujua baba yake, hakujua ndugu yake, alikuwa peke ya nani? Peke yake. Na akaambiwa na yule mwanamke wa Potifari kwamba sasa wakati ndio huu. Do you remember what he said? I will not, sitakosea mume wako wewe kwa sababu unataka ukosewe. Mimi siko tayari kukosea mume wako na nani? Na Mungu. How many of us who will stand? Ambayo environment haita dictate. Wengi utauliza, eh? Sio mimi niliomba, si nilipewa. Let me ask you, atulipewa? Vitu vya kupewa ni vizuri. Kwa nini nipewe? Si niende nitafute peke yangu? The information that we receive from others, it forms our self-esteem. What information do you get from others? You are listening to every person, hata wengine ambaye hawafai. Leo hii vile tunazungumza, kuna presidential, the serious ones ni wangapi? Wawili. Wawili ama watatu? Yule ambaye ametokea anasema watu wavute bangi, vijana wote wako nyuma yake wanasema this is the man we want. Are you getting me? Wanasema huyu mtu ataweza kosi runoff. Kwa nini? The information is feeding the youth, wanaikubali. Remember, don't get any information na unachukua tu hata takataka.
Hawa wanasiasa mnasikia ile the information they are feeding people. They are inciting people seriously. Na wewe unasikiza tu unasema huyu mtu anazungumza vizuri. Anazungumza vizuri nini? Watu wengine wanasema hao wanasiasa they are the same monkeys but different what? Forest. Forest ndio tofauti, but they are the same monkeys. Ni forest tu wamehama wakaenda forest nyingine. Sasa wanacheka hiyo forest yote. Unashangaa ni nini hii? Kumbe ni monkey zile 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 tu. Wacha niwaulize. 2013 2017. Ni nani wale walikuwa wanatukanana sana? Uhuru na nani? Raila alikuwa anasema Uhuru ni nani? Anasema mwizi, mlevi, pangi. Si ndivyo? Uhuru alikuwa anasema Raila ni nani? Mchawi na nini tena? Kemondo kemugoro. Ni hivyo ama sio hivyo? Saa hii wanazungumzaje? My brother. Yule ambayo walikuwa wanakuja mikono pamoja, saa hii yako ng'ambo ile anasema angalia mlevi yako pande ile, wako pamoja na nani? Are you getting me? Remember what you are listening to these people. Don't listen even to rubbish. Ate kwa sababu ni wanasiasa. Wacha wafanye siasa yao, watapita nayo. Elewa kwamba wewe ni mtu wa Mungu, simama vizuri. Nilisikia mtu mmoja akisema hivi, Uhuru umetuambia sasa tuende kwa Raila. Siku ile ulituambia ni wazimu. Hujatuambia alipona lini. Are you getting me? Atacha kuambia siku alifanya nini? These people, remember, usi collect any information from these people. The information we get, it will develop our self-esteem ama ilete wapi? Chini. So care for your life. Remember what is entering your what? Your ears. Kuna wimbo nilisikia mtoto akiimbiwa akasema hivi, you little what? Ears. Care for what is entering in your ears. You little eyes, care for what you are seeing. Little hands, care for what you are touching. I will say this. Care for what you are touching, you are listening, you are seeing. Anything that you listen, it impacts you so much. Ndio sababu unaona tunang'ang'ana na maisha kwa vitu ambayo havipo. Mnanisikia? Tunapambana na mambo ambayo ya nini? Yanatupatia stress ya bure. Wasichana wetu, nimewaambia you are the best. Unaona unapong'ang'ana na kujipaka vumbi, unajifanyia panel beating, ni shida ile unafikiria kwamba uko na shida. Hauna shida. Shida ni mawazo yako tu. Kama mungejua kwamba mungekaa natural vile mlivyo, mungekaa vizuri sana, ingekuwa vizuri. Lakini mko na shida. Wacha muongeze ile vumbi. Wacha muongeze hivi vitu ya macho. Yaani mnakaa kama doli. Unashangaa na huyu naye anaenda wapi? Shida hizo tafadhali weka chini, wacha kujisumbua. Usione wale watu unafikiria watu wanakaa vizuri, hawakai vizuri, wanakaa vibaya sana ukweli. Ama nyinyi mnaonanga wanakaa namna gani? Sijui. Your personal accomplishments, it develops your personal what? Esteem. What do you want to accomplish? Remember, failure is not final. You wanted to accomplish this, hauja accomplish. So unapoangalia unasema, sasa kama sijatimiza hii, mimi maisha yangu hayafai, maisha yangu yameisha. Let me tell you, maisha yako hayajaisha. Mnanisikia vile nasema? Na wangapi wanajua Daudi? Daudi alikuwa kijana ambayo hata baba yake hakukumbuka kama alikuwa na yeye. Kwa sababu wakati ule Samuel akienda pale kuchagua kiongozi, alichagua wale wengine wote, akasema Mungu akasema hakuna. Unajua miaka ile hata ninasema kama ingerudi leo. Kwa sababu walikuwa wanakuja na mafuta. Kama ni huyu anageuza ile chupa hivi, chupa inasema mafuta hayatoki, sio huyu. Wanaletwa wote, akikuja yule ambaye anahitajika, akigeuza hivi, mafuta inafanya nini? Sio kama leo manipulation imejaa kila mahali. Hata jambazi naitwa ni mtu wa Mungu. Sio kama leo. So alipokuja akapewa uongozi, maisha ikaendelea. All of a sudden maisha yake ikaanza kuharibika. Akaanza kuhangaishwa na Sauli. Alihangaishwa miaka mingapi? Wale mnajua? Ni miaka ilienda, but remember it came to an end. Hiyo maisha yalipita. So maisha yanapokuhangaisha, vile my pastor alisema hapa, Utaweza kuwa umejiwekea goli kwamba mimi nikitoka hapa shule nimesoma, nimesomeshwa vizuri, mshahara wangu nataka ianzie 30,000 kwa mfano. Hiyo haijafika. Remember this, anzia mahali popote, you will reach the 30,000 tomorrow. Wacha kuhangaika na maisha, unaacha the right thing, unaanza kupambana na maisha ambayo hayapo. Maisha yanaanzia hapa ukienda. So if you fail today, you will not fail tomorrow. Kama huyu mwanaume amekukataa, hata yule wa kesho atakukataa. Nataka kusema hivi, one time pale nchi ya India, mnaelewa Wahindi wao ndio wanachagulia watoto wao waume. Mnaelewa namna hiyo? Kuna cultures katika India wanafanya hivyo. So kuna msichana mmoja aliyetoka katika familia masikini, akaenda pale akaanza kufanya work program, anasoma through work program, akasumbuka sana. Kila siku yeye ako kwa kantini, akitoka kwa class lazima akimbie andalie wengine chakula. Sasa alikuwa anaomba, ni lini mambo haya yataisha na mimi nirudi kama watu wengi nifaulu. Ikawa alipofika mwaka wa mwisho, semester ya mwisho, akaangushwa mtihani na one of the lecturers. Na ninaomba lecturers pia nao Mungu awasaidie. Because there are some, because they know they are final, wanahangaisha wengine. Unajua the lecturer is the marking scheme. Kama huna habari, hakuna mahali utampeleka. Ukienda ukikuja na hii marking scheme, anakuja na ingine. Ama hamna habari. So hautashindana na yeye. Huyu msichana alipokosa kufaulu na akaangushwa mtihani, akaenda kwa dean of students, akamwambia, tafadhali, wewe unanijua mimi ni Mkristo, mtu tena mwaminifu, kwa nini nianguke kosi kama hii? Hii kosi ukweli hii ni ya kuangushwa. Akajaribu kulia, yule akamwangalia akamwambia, sikia, huwezi shindana na lecturer. Pesa hizo unasema umekosa zitahitajika ndio kesi ipelekwe wapi? Kwa Senate usungumziwe. Na tena mtihani kuwa remarked, you have to pay. Hii pesa una. Akamwambia wewe vumilia, rudi kwa darasa. Akalia sana akakasirika. Aliporudi after 2 months, tajiri mmoja akakuja pale kwa cafe mahali alikuwa anafanya cafeteria pale. Alipokuja akamserve, ndipo akasikia anaambia yule manager, akamwambia what I've been looking for leo nimeipata. Yeye hakujua ni nini alikuwa anaangalia. Akamwambia huyo msichana akimaliza kufanya kazi mwambie akuje. I have been looking for such a person as what? Huyo ni mtu tajiri katika India yote. Na alikuwa anatafuta msichana kwa sababu ya mtoto wa nani? Alipompata wakakaa na yeye meza moja, akamwambia msichana, nimetafuta mtu wa namna yako na leo nimekupata. Will you accept my offer? I want you to be my son is what? Na unajua huyu mtu ni tajiri. Ni msichana gani atakataa hapo? Hebu nione yule atakataa. Hata masomo hiyo itaishia hapo saa ngapi? Si mnatafuta pesa vile mko hivi? Masomo ni ya nini? Si ni ya pesa? Yes. Msichana aliona this life in a different perspective. Pastor alisema hivi, kuna mahali tutaweza pelekwa ndio tujifundishe. So mambo mengine yanapokuja, when you don't accomplish your dreams, when you don't accomplish what you have started, that is not a failure. Remember, you are on the way to what? To success. Ni wangapi wananisikia vile nasema? You are the way to what? Yes. Causes of low self-esteem. Number one, belonging to a minority group. Unasema familia yetu sisi hatunanga kitu, sisi ni masikini. Sasa unaanza kuambia watu vitu ambayo hawajui. Unaanza kuambia kwamba nyinyi ni masikini. Nani alikuambia ni wewe ni masikini? Nani alikuambia kwamba nyinyi hamfai katika ile familia mmetoka? Remember, you are very special to God. Na Mungu alipoallow utoke kwa hiyo familia, anafanya nini? Anajua. Hata kama ukitoka kwa minority what? Tribe, elewa kwamba wewe ni wa maana. Ni wangapi wanajua Lonyangapuo? John Lonyangapuo. Huyo mtu ambayo ni gavana wa pande ile. Ni wangapi wanamjua? Is a professor. Ametoka kwa cattle rustling, amekuwa nini? Professor.
Mke wake pia ni profesa. Ni nini kinafanya mtu kama huyu awe profesa? Positive what? Thinking. Kama angesema ametoka kwa minority, angeendelea kupambana na kuiba ng'ombe na leo angekuwa hapa. Ni kweli ama sio kweli? So usipambane na mambo madogo madogo. Hata kama umetoka in the minority, remember God values you most. Number two, belonging to a social class perceived as being inferior to the majority. Which classes are these? Itaweza kuwa wewe ni mwanamke na unajua wanawake wanadharauliwa. Unasema sasa na mimi ni nini? Usijidharau. Wewe mwanamke utaweza fanya kazi ya mwanaume. You will attain that respect. Mwanaume anafanya nini? Anapata. Just a few days ago nilikuwa naangalia hao watu wanaitwa drivers. Nikashangaa kwamba in Tanzania kuna drivers wanawake wanaendesha bus, wanaendesha trucks. Trailer hizi za mwendo mrefu. Are you getting me? You can do it. Kazi ya driver ni kazi ngumu. Lazima ulale chini ubadilishe miguu. Yeye anasema nitaingia chini na nibadilishe. Wengine wale mko hapa, mikono hata kidole utaweza vunja kwa sababu hata nguvu hamna. Hata unataka uingie kwa ofisi, uingie kwa ofisi gani? Hata hiyo si ni ofisi. Lacking education. Remember we said education is a gift that we receive from our parents. Na wamejinyima in every way, wewe ufanye nini? Usome. Just last year kulikuwa na one of the families. Nilienda hapo kuona huyo mama, tulikuwa tumepatana na yeye some other time. Tulikutana wakati wa makambi wa ile ya mwezi wa 8. Nikapata huyo mama analia sana, analia sana, analia sana. Nikamuuliza mami ni nini? Akasema mimi niko na shida. Nikamuuliza shida ni gani? Kwanza akasema naomba Mungu anisaidie anisamehe. Nikamuuliza ni nini? Akasema kwanza ninataka tena nibatizwe. Ukiangalia mtu ni mtu amechanganyikiwa. And she is a person who was holding masters in biology. Are you getting me? Ni nini shida? Huyu mama ako na shida kwa sababu ya watoto wake. Ako na shida kwa sababu mume wake anamdharau. Watoto walipokataa kusoma, especially kijana mkubwa alipokataa kusoma, akasoma hapa Kenya for more than 10 years bila kuattain even a single degree. Akarudi hivyo. Kijana akapewa tena scholarship kwa sababu baba yake alisoma ng'ambo, akapelekwa Marekani aende kusoma, akawa miaka 4, akawa deported bila degree. Are you getting me? Sasa aliporudi, mama huyu shida yake ni gani? Ni huyu kijana analilia kwa sababu number one, kijana hana masomo. Ameshinda shule miaka yote na hana nini? Hana masomo. Vijana wale wadogo wote wamesoma, they have degrees. Mama huyu ndiye anamlipia nyumba, ndiye anamlisha. Swali ni je, will you have that self esteem kama huna education? Mnanisikia? Education is a basic necessity today. Na hata kama kuna mtu anataka kuoa mwingine, lazima angalie education. Uweze peleka mtu ambaye hajielewi. Vijana wale mko hapa, nani atachukua mwanamke ambaye hajasoma? Hebu nione
Kama yeye hajasoma.
kama yeye hajasoma. Ni wangapi wasichana hapa watachukua illiterate men?
Kama yeye hajasoma hata.
Eh? Bora respond. Ndugu yako ananiambia bora kwa responsible. Let me tell you, kuna vitu ambayo unaona unafikiria saa hii kesho haitafanya kazi. Maisha ni kesho inaishi. Watu wanaishi maisha kesho, sio leo. Are you getting me? Leo umeanza, lakini maisha, the real life will start when? Tomorrow. Unampatia simu ajui kuoperate. Unatuma pesa, anaambia mwingine twende, pesa zimetumwa unisaidie kutoka kwa bank. Are you getting me? Mtu kama huyo unapeleka wapi? Mtu kama huyo unapeleka wapi? Mwanaume ambaye haelewi hata kuzungumza unampeleka wapi? Ukikosa kusoma ni disaster. Tafadhali chukua muda wako kusoma kama umepata nafasi ya kusoma.
Ikiwa umefaulu kupata mwanamke alikuwa amesoma akafika mahali fulani, na wewe umesoma kidogo, ndio self esteem yenu iendelee kuwa the same. Uplift her life ifike mahali huko. Mnanisikia kile nasema? Mwanamume the same. Wewe mama, wewe, yani wewe msichana, ukifaulu upate mwanamume ambayo ako masomo chini kuliko wewe, uplift masomo yake ifanye nini? Kama mnataka mfaulu. Lakini usiseme kwamba sasa masomo yalifanya nini? Hapana. Hapo mtaenda mahali ya muelewe. Dakika ngapi nimebakisha ndugu yangu? Belonging to a female gender, that is another problem. The physical appearance, vile unavyoonekana, unasema hata vile ninaonekana mimi sifai. Meno imetoka nje, ni mbili. Imetoka imepita mdomo iko nje. Sasa hiyo sio shida kwako. Usiangalie kwamba meno ikitoka nje sasa hufai. Care for your self esteem. Remember you are the best hata kama meno ikitoka wapi? Kwa sababu kuna mtu anapenda meno yenye imetoka wapi? Macho ikiangalia, unajua kuna wengine tunapoangalia macho imeangalia pande hii na ingine imecross pande hii. Unasema macho yangu hii inaangalia. Kuna mtu anasema nataka mtu wa namna hiyo. Are you getting me? Kuna wengine hawasikii kwa haraka. Kuna people wanataka namna hiyo. Kuna watu ambao hata hawaongei. Kuna watu wanasema mimi nataka bubu. Are you there? Nimeona wengi wameoa bubu. Wameoa watu hawasikii. Wameoa watu macho yanapitana ama macho yanaenda hivi. Wameoa watu masikio yamefika hapa na hawana shida na wao. Kwani Wamasai si wameolewa na masikio yamefika wapi? Kuna mtu amesema hii ni Masai na sikio limefika hapa. How self-esteem affects us. Number one, it affects the family and social relationships. When you don't have right self-esteem, you have a problem. Number one, you oversubmit to the domination of the family members. Wakati haujielewi, mume anakuambia wewe, kumbuka you are at par with your husband. Ndio sababu Mungu hakukutoa kule kwa mguu wala hakukutoa kwa kichwa. And you are a very special member. When you don't have self-esteem, unakimbia kama mtoto. Mume anakuambia ng'ombe. Unasema mume niko hapa, mimi ni ng'ombe. Watoto wanafanana wewe kwa sababu wewe ni mbuzi. Unasema mimi niko hapa. Muulize ulioa mbuzi ama mtu. Are you getting me? Nani mjinga? Ni yule aliyeoa mbuzi ama ni mbuzi? Ni nani? Number two, falling victim to the manipulation even by younger members of the family. Ukiwa una self esteem, hata watoto they will guide you. Hata watu ambao hawafai they will guide you. They will manipulate you. You will be manipulated. Hakikisha care for yourself what? Esteem. Develop a defensive nature to cover the inferiority complex. Ukiona mtu ambaye hana self esteem, unaona anaanza kudevelop the mechanism ya kujificha ama kuficha matatizo yake. Kama ni mwanaume aongei na mtu, anakuja kwa nyumba aongei, akitoa sauti mara moja kila mtu anapotea. Kwa nini? Sio ati ni tabia zake siko hivyo, ni ile inferiority complex, anajidharau. Sasa anataka atafute hiyo defensive mechanism ndio aonekane kwamba yeye ndio simba wa nini. Sio hata umekuwa simba, wewe ndio umekuwa kumbavu kwa nyumba, kwa sababu sasa ukiwa unaanza kutorokwa na kila mtu, wewe ni nani? Wewe ni papa na watoto wote wanakuita papa, mke anakuita papa. Sasa kila mmoja anahitajika kufurahia papa ya nani? Na sasa umekuwa nyang'au. Nyang'au inaishi na watu. Nyang'au inaishi na watu na simba. Unajua kuna wanaume wakiingia kwa nyumba kwa sababu they have that inferiority complex. Akiingia kwa nyumba, paka imeingia chini ya kitanda, watoto wanapita kwa miguu yake wakielekea nje, mama amepotea, kila mtu amepotea. Sasa anajua nyumba yote. Unazunguka hii nyumba inakushinda. Kwa nini? Because of the inferiority complex. Hakikisha naelewa hivi. Hata kama uko na hiyo shida, ni ya dakika hiyo na itaisha kesho.
Usichukue mizigo ubebe na uanze kutembea nayo na huna jawabu. Kitu kingine ita affect ni kwamba develop authoritarian nature and unconscious effort to compensate. An authoritarian person, it is a one-way person. Ni yeye anaongea, hakuna wengine wa kumjibu. Nimesema ukiongea na kuuliza unaongea namna gani? Eh? Unajua mimi ni nani naongea? Mimi ni baba yako. Mimi sijibiani na watoto. Sikia, mimi sijibiani na nani? Ujue huyu mtu wako na shida. This is a defensive mechanism. How can you not talk with your kids? How can you not talk with your wife? Another problem ambayo ina cause avoiding family gatherings and missing important family what? Functions or occasions. Ukiwa na hiyo shida, ujue kwamba hutahudhuria mikutano kama hiyo. Na wakati hutahudhuria, mambo yale ya muhimu yakipitishwa hayatakusaidia kwa sababu hautakuwa. Parents inability to correct the children his errors and makes firm decisions. Unapata wazazi wengi wanashindwa ku correct the mistake. Then they will make firm decisions ambayo haijakuwa, it is not a good decision. Ni decisions mbaya ambayo mwisho zinamalizia wapi? Katika mahali pabaya. Kwa mfano, unapata kuna watu wengine watoto wamewashinda kwa sababu hawajafanya vizuri na wanajidharau. Mwisho anatafuta fimbo, anaanza kugonga watoto hawa. Leo watoto wa saa hii, hata wale wa miaka 12, utamtishia. Akikwambia anajipeleka mbinguni, atajipeleka. Ni kweli ama sio kweli? Ukicheza na wale watoto, atachukua kamba na ajimalizia hapo. Ni wangapi watoto mmesikia hata kwa news wamejinyonga? Ni mmoja ama ni wengi? Yes, because of the poor decisions parents are making, because of inferiority what? Complex. Tafadhali, let us change that mind. Sisi we are learned. Wale wengine ambaye hatukuambiwa haya mambo, sisi tumeyasikia leo. Afadhali wewe umesikia. Change your perspective about your life. Our self-esteem affects us in our workplace. If you are a manager and you have that low self-esteem, utasikiza wafanyikazi. Utataka kuwa bosi sana. Yaani wewe ni bosi na unataka ukumbushe kila mtu wewe ni nani. Ni nani asiyejua kwamba wewe ni bosi? Kama ni pastor unakumbusha kila mtu mimi ndio pastor hapa. Kama ni kiongozi wa vijana unasema mimi ndio kiongozi wa vijana wapi? Ukisikia watu wanasema hivyo, those they have low what? Self esteem. Mbona ukumbushe watu na watu wanajua wewe ndio uko hapo? Kama ni baba wa nyumba, nani asiyejua kwamba wewe ni baba? Na mbona unatukumbusha? Mbona unatukumbusha kwamba wewe ni pastor na tunajua wewe ndio pastor wetu? Sikia, siku moja one pastor ambaye alikuwa na hiyo low self esteem. Najua low self esteem itakufanya ufanye vituko vingi sana. Akaingia kwa shamba la kanisa, alikuwa anaishi kwa kanisa hapo. Akafyeka ile miti yote ilikuwa. Alipokata yote akapasua mbao. Alipopasua mbao, zingine akauza, zingine akachoma makaa, zingine akatengenezea kibanda ya kuku, ingine akajengea nyumba ya kanisa ambayo ilikuwa hapa, akasema nimepata mbao. Washiriki kukuja wakashangaa, miti yenye ilikuwa hapa tulikuwa tumeacha ilienda wapi? Pastor alikuwa mkali kama nyang'au. Mama akiongea anamwambia we mwanamke usiongee mbele yako. Sikia vile alikuwa anamwambia. Mimi siongeleshi na wanawake hapa. Akaongea, akasema kwanza nitakufuta wewe. Sikia vile anasema. Na anajua hakuna sheria kwa kanisa inasema mtu afute mwingi, pastor afute washiriki. Akaongea mambo yote. Mama mmoja akatokea, akamuuliza pastor, sisi tunajua hapa hakuna wanawake na hakuna wanaume. Sisi ni washiriki wako na wewe ni pastor wetu. Swali ni je, hii shule wengine wanaendanga, wewe uliendanga kweli? Are you getting me? Pastor akachanganyikiwa. Ile vitisha alikuwa ametoa vyote, mwisho akarudi akasema sasa nimewarudisha. Ni nini ilikuwa shida na huyu pastor? Are you getting me? Low self esteem itaweza kukuaibisha mbele ya watu. Because hii ni vitu unajua vinahitaji kufanyika katika mwelekeo huu na unavifanya ni the opposite what? Direction ndio ugain that what? That respect ambayo utapata. Kama Ni bosi huyo vile nimesema, ataanza kuwa ruthless, atakuwa mkali, hata kama hujachelewa atakwambia umechelewa, umefanya hii, inaleta shida nyingi. Ingine inafanya wawe toothless. Kazi inashindwa kufanyika. Ana uwezo wa kukemea kama ni wafanyikazi, kama ni watu katika mahali pale wanafanya, ndio kazi iendelee. Anashindwa kwa sababu anajidunisha, anaona hafai. Na mwisho katika hiyo sehemu anasema is unwilling to accept the challenge of correction from the colleagues. Wale ndugu zake, wale wafanyikazi wanapomwambia tufanye hivi, hawezi kubali. Mkimwambia anasema kwani mliona mimi sifai? Kwani mliona mimi sio manager? Are you seeing all of these things? You will not accept. You will be problematic in front of people. Remember, very soon you are becoming managers. Ni kweli? Very soon mutakuwa bosses of the industries of the what? The companies. When you have that low self-esteem, that's what you will do. Kampuni haitaendelea, utafutwa. Kwa sababu you have that low self-esteem. Have that self-esteem. Remember you are the very person as you are. Ukiwa umeenda pale umetosea, usijidharau. Ukijidharau utajiharibia maisha yako wewe mwenyewe. Are you getting me, my brothers? Yes. Self-esteem also can affect our mental health. How is it? It brings what? It brings depression, it brings anxiety, and it brings panic. People panic when they don't have what? Self-esteem. I want to give you an example. Siku moja, zamani zile tukiwa kwa secondary. Mwalimu mmoja nakumbuka alikuwa Aruya person. Yule kijana alikuwa na upili, akahubiri, akahubiri, akamaliza, akastukia akamwambia mwalimu so and so, kuja utuombee. Mwalimu huyu hajawahi omba, akachanganyikiwa. Sasa akaanza kutetemeka hivi, akakuja, akaanza kuomba, anaomba, anaomba, anakaribia kumaliza, tena anaanza vizuri. Akachanganyikiwa. Mwisho akacheka peke yake na akatoroka. Huyo ni nani? Ni mwalimu. Na ni mbele ya nini? It brings panic. Wakati uko na low self what? Esteem. Compose yourself. Fanya kitu. What about women and self-esteem? Self-esteem, it affects solely women than men. Kwa mfano, mara nyingi tunaambiwa wanawake ni viumbe nini? Elewa Biblia inaposema nyinyi ni viumbe vidhaifu. Tena kama kuna viumbe vya maana hata kama vikiwa vidhaifu ni nani? Yes. Usichukue hiyo msemo na utembee nayo. Itakusaidia. Itakusaidia. Unasikia kila kona wanaongea mambo ya wanawake. Wanasema wanawake hawajawekwa mahali fulani, sijui hawajafanya nini, sijui hawajafanya. Hiyo vitu wachana navyo please. Mungu alipokuumba alijua wewe ni wa maana. Wanadada wetu, tafadhali elewa wewe ni wa maana. Usifuate mitindo ya dunia hii. Usifuate mitindo ya wengine kwa sababu umeambiwa mwili wako wewe sio mweupe, wewe sio brown. Are you getting me? Vile ulivyo hata ukiwa mweusi, kuna mtu anapenda mtu mweusi kama makaa kama wewe. Unanisikia? Kuna mtu anasema akikuona anasema hii makaa ndio nataka. Na anasema nikikuangalia nasikia hata kulia. Kwa nini hiyo makaa ndio anafanya nini? Mdomo ukiwa pande hii, anasema hii mdomo ndio nataka. Usiongeze vitu vingine, unaharibu hata yule ambaye angekuja kukuoa. So you will get the wrong person. Many people have wrong people kwa sababu walichingisha katika mambo ambayo hayafanyi nini. Ukiuliza wanawake wengi, hata hawa the elderly people, wengi they are in the wrong people. Ndio sababu maisha yamekuwa magumu, hata wameshindwa kuendelea. You live yourself naturally as you are, you will get your own person. Lakini nataka nikuulize, ukiongeza rangi, ukiongeza vitu vingine, yule mtu anapokuja, yule alikuwa anatafuta, anaangalia ni huyu nilitumwa, lakini sio yeye. Anauliza ni wewe, anaona sio wewe, anakuacha. So you leave the right person, unachukua takataka, kwa sababu wewe ulijiongeza takataka. Mwisho hata utafaulu, utahangaishwa mpaka maisha yako yafanya nini? Yaharibike. How can we improve our self image or our what? Our self esteem.
Number one, change your inner voice. There is that voice which is inside you. Inakuambia kwamba wewe hufai, wewe huna sura nzuri. Sema mimi ndio niko na sura nzuri. Enda kwa kioo angalia, sema mimi ndio huyu. I'm the best of the what? Of the best. Change your inner voice. Mnanisikia? Change your inner what? Wasichana wetu mkijua hiyo, hii vitu mnaongeza kwa mwili mtaacha. You are wasting just money for no good reason. Mnapoonekana naturally hivyo, mnakaa vizuri. Remember all of these things you are doing, you are doing it because of low self what? Yes. Number two, take care of your health. Nilisema kwamba kuna maumbile utaweza kuwa nayo watu waanze kukukejeli. Ukipata mwili wako hapa juu imekuwa kubwa ama chini imekuwa kubwa na kuna sehemu nyingine ambayo imekuwa kidogo, fanya exercise kila siku. Jiwekee timetable kwamba nitafanya exercise for at least 30 minutes. Mwili itakuwa straight na ukae vizuri. Mnanisikia kile nasema? Fanya exercise. Kula chakula kwa kujipanga. Usikae ukikula chakula mpaka unakuja kuinuliwa kutoka hapo. Utakaa kama mawe hapo na utakaa vibaya. Dress tastefully and simply. Vaa vizuri. Hata we mwenyewe unaridhika, hii nguo nimevaa ni nzuri. Nataka kuwauliza wasichana wetu, mmewahi ona wengi amevaa kanguo kamefika hapa sasa kanajivuruta juu, sasa unaenda anaenda kufanya hivi. Swali ni je, are you sure of what you are doing? Are you sure? Kama ulivaa kutoka kwa nyumba, kwa nini uvurute? Si ukae hivyo? Tafadhali, tafadhali, vaa vizuri. Unapovaa vizuri, it talks much more about who? About you. Do you know that your dressing talks a lot about you? Inasema kama wewe ni malaya ama wewe ni mtu wa Mungu. So unapovaa vibaya, watu wana they complete. Wanachasa, wanachasa. Why will you make people to see? Mbona wacha watu wakikuchasia? Take what others say at face value. Chukua kitu vile watu wamesema, vile unavyokiona hivyo. Usichukue zaidi ya hapo. Don't stress yourself. You will have that anxiety na itakuua bure. Number 5, think about your many non-physical qualities. That is friendliness, love, and patience. Leave all of the others. Kama you have gone short of this one, but remember you are very friendly, you are loving, and you are patient about all things. Life will still do what? Continue. How to protect one's self-esteem. Number 1, opportunities for independence. Remember, as we go by, hatutaendelea kuwa chini ya wazazi. Very soon you will be independent. Ni kweli ama sio kweli? Mtoto anapofika university, unaona anakuambia ninaenda discussion, ninaenda hivi, muda unamuona ni kidogo. Hiyo tayari anakuambia I'm still getting to be what? To be independent. Unakaa peke yako. Hiyo kumaanisha nini? Very soon and soon you will be independent. So as you become independent, unapoishi hii maisha yako ya gauge, yaangalie how is it? Number 2, opportunities to feel valued. Remember at all times, opportunities, look for opportunities to feel valued. If you marry the right person, at all times, he or she will appreciate you. And that appreciation will uplift your self what? Esteem. You choose or you marry the wrong person, you run into problems. Kwa sababu kila siku akikuangalia, anakuambia macho yako ni kubwa. Sasa unajua mtu akikukosoa kila siku, maisha yako yataharibika completely. Ama hamjui hivyo? Akikuangalia sasa mdomo yako ni kubwa, hata ninashindwa, tunapoenda ninashindwa kusema huyu ni mke wangu. Ninashindwa kusema huyu ni bwana yangu. Kuna mahali nilienda siku nyingine nikapata mama anasema, mama mmoja akasema, huyu mwanaume kichwa ni kubwa. Sikia. Hiyo ni kumaanisha hakuona hiyo kichwa akimuoa. Hakuona. Ni sahihi ameona.
Huyu mwanaume akigundua kwamba ako na kichwa kubwa, what will happen? Self esteem yake itakuwa aje? It will be low. So what do I want to say? Kama mumeoana na mtu, kubali maisha vile yali. Remember there are some things that will not change. Hata ukufe hautabadilisha. Kubali maisha vile yali. Opportunities for continuation. Remember, life has to continue regardless of your own what? Self-esteem. Don't mind about it. Remember that life must continue. Naomba kama mungenikubali niachie hapo, muulize maswali, wa kuongeza ongeze, ili tuone what next. Sawa? Bwana asifiwe.
Amen.
Najua mko na mambo mengi na mlikuwa na maswali mnataka kuuliza. Naomba mniruhusu nimalizie hapo, muulize maswali, muongezee, tumalize. Because muda huu ile tulisema naona itapita. Are you getting me? Yes. So mimi nimefika mwisho. Nataka kuona mikono. Kama uko na kuongeza kwa kipindi chochote, inua mkono. Kipindi chochote. Ukiinua mkono unasimama juu. Simama tu, ama mko na low self esteem tena nguvu. Ya, iko hai, basi kuja mbele. Wale mko na nyongeza maswali mkuje mbele. Kuja tafadhali. We love you, our dear sons and daughters. Tunawapenda and we value you so much. Uko nayo? Ukiwa nayo karibu pastor. Mwingine? Mwingine? Unajua hao wakiongea sitakuruhusu tena uongee kwa nini? Hiyo ni ile ipuka. Imekuwa triggered na ile mambo umesikia. Sasa hiyo ni marudio. Ndio sababu nasema kama uko na kitu fanyeni nini? Kuja. Kunayo mwingine? Basi kama hakuna, wacha hao wazungumze kwanza. So karibu. Yes.
Good evening. Pastor ametuambia vizuri. Mimi nilikuwa nataka ku comment na kuuliza swali upande wa education. Unajua sisi wote we are youths, eh? Na wengine tunapanga kuoa, wengine wanapanga kuolewa. Sasa tunataka kuangalia upande wa literacy ya mwanamke. Mimi niko katika side ya wanaume, na unapata kwa education, okay, education is a basic, but sometimes nowadays haikuangi sana. You may find that msichana hata ni sa standard 8 dropout, but atazalisha ni kama professor. Ni ukweli? Eh?
Wamekataa.
Are you sure? Eh? Okay, wacha tu niendelee. Na unapata na unajua nowadays wasichana, ukipata msichana amegraduate hata with any hata certificate, asikikwi. Yaani unajipata yeye mwenyewe anajisikia sana. Tuko pamoja? Unapata anajisikia sana. Yaani unapata anajisikia kabisa kabisa. Si eti yani hata iwe ni certificate, diploma, anything. Sasa mimi chenye nilikuwa nataka kuuliza kwa kuangalia about illiteracy ama kwa basic education ya msichana, ni nini unaangalia to which level of that education are you looking for? What I know, utaweza pata mwenye hajaenda shule, but ukweli kabisa, believe with me, ataweza kuwa a good one. Ni ukweli. Okay, let me take an example. Okay.
Msikize kwanza, mtaongea.
Yeah, mtaongea. Yeah. Mi wacha tu nitumie tu example ya kutoka huko nyumbani. Okay, my mom hakuenda shule kabisa. And when I interrogated her, aliniambia alifika standard 2. But angalia, I'm the last born. Hivyo ujue hawajaikosana na wako sawa. Okay, that one. Hiyo ni nini na okay, hiyo inaleta hisia gani kuja kwetu?
Sometimes education, like education of course is okay, but kuna ile education unapata mtu ako na education lakini sasa tuseme maybe niko na degree na nipate msichana mwenye ako na degree. Kwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nyumba mtaongea tu, wacha tu nimalize. I'm about to finish. So what I was saying, na pia nakuuliza swali. Kwa hii education, nini tunaangalia education kwa msichana? What level of education are we looking for this lady?
Asante. Kalia hii viti. Naomba sasa mjibu. Yes? Mtaongea. Wacha huyu msichana wetu wajibu kwanza.
Good evening. Ningependa kujibu kaka yangu Alvin kwamba our grandparents ama our parents, they are wise, they are knowledgeable, but their basis of knowledge ni ile ya kitambo. And even to the current state where we are at the moment, our knowledge base ndio inakuanga valued by the level of education penye umesoma ukafika. You are knowledgeable, umesoma, wewe ni professor, you have the knowledge, you have the know-how. But wisdom is different from being knowledgeable. So by seeing the education level of someone, it doesn't matter that amekuwa professor now, ako wise. You can be a professor and still you're not wise. But the way you use that wisdom is the level of education Pastor is speaking about, if I'm not wrong.
Thank you. Nafikiri msichana huyu amezungumza vizuri, tutakuja kwako, wacha huyu azungumze.
Good evening. Pastor, hii discussion imekuwa mzuri sana sababu generally according to our values ya Christianity tunasemanga ni vizuri ukuwe na spouse or relationship ambao huyu mwenye mko na yeye atakuongoza kwa Ukristo. Unaona? So mostly we tend not to focus on that. Sababu unajua vile umesema tu kwanza, generally end point ni kuwe na degree, my friend akuwe na degree, end point ni pesa. But hii pesa unaitumia aje? So the wiseness vile dadangu amesema ndio ya muhimu. Acha ni note kitu moja hivi. Pastor, sometimes tunadanganyananga hii issue. Tunaogopa, acha niseme hivi. Most ladies tunaogopa ladies ambao wamesoma sana because they are not, vile Abigail alisema, hawasikiki. You know the right term ndio umetumia, by the way.
Hawasikii.
Hawasikiki. Unaona?
Hawasikii.
Alikuwa anamaanisha kuwa hawashikwi. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha. So mi naomba tu, juu pia mi ni kijana. Kama tuko kanisani, ume grow in a church foundation, ume grow kila kitu, hata kama umesoma, the moment you sit down with someone mko relationship and then you agree the foundation what you want to do, inaweza kuwa muhimu kuliko kuanza kupimana. Vile tu pastor amesema, there is something beyond hii mapenzi tunasemanga. There is something beyond after kuanza kuishi. Kuna kitu ambayo ya muhimu. So nasema kuwa tukue tu humble. Hata kama umesoma aje, ile wisdom ndio muhimu.
Thank you. Yes.
Hamjambo. Hamjambo tena. Mwanzo nashukuru our pastors kwa mafundisho mazuri. Kuna changamoto nyingi kwa sisi kama vijana, and that is a fact. Kwa sababu venye tunafikiria au venye tunachukulia maneno inakuwa tofauti sana na labda jinsi ambavyo wazazi wetu walikuwa wanachukulia mambo wakati yao. So labda in one way or another hizi ni different generations. Jinsi ambavyo our sister amesema, wazazi wetu waliishi wakati tofauti na wakati wetu. That is a fact. Na pia sisi tukiishi leo, labda some years to come maisha itakuwa tofauti. So labda Mungu kwa mapenzi yake watoto wetu wataishi maisha ambayo ni tofauti na maisha yetu. So that is a fact, kwa sababu tunaendelea kuishi katika dunia iko na ina evolve, kuna evolution. So that is a fact. But these all things should not make our lives zikuwe hazina ule mwelekeo ambao tunaelekezwa kulingana na Biblia. Now, nikijibu swali ama nikichangia ni kuwa Kuna ile age bracket, jinsi ambavyo pastor alizungumza asubuhi, kuna age bracket. Watu kuona, like as an example tuliangalia Abraham na Sarai ama Sarah. Tukapata walikuwa na difference ya like 10 years. So hii inatuonyesha nini? Huwezi niambia mi niko 100 years ama niko 50 years ninaenda kuoa mtoto wa 15 years. It's not practical. So kuna ile age bracket. Hata kwa education kuna ile bracket so that wakati unasoma ama ukiwa shule inafanya akili yako ina open up, like you can think broad, your reasoning capacity inakuwa kubwa. But ukipata mtu ako na masters alafu anaenda kuoa mtu wa class 8, according to me I make sense. That is according to me. So hata katika masomo wakati unatafuta mtu, unatafuta yule mtu mnaweza reason, at least kuna ile bracket ya kureason. So ukikuwa na hiyo in mind, then utakuwa umejua ile kitu ya kuangalia, like unaangalia nini. So kama umesoma uko na masters, unatafuta yule mtu mna reason. The same way reasoning ama hiyo knowledge ni tofauti kabisa na wisdom, jinsi ambavyo amesema. So wisdom unaweza pata mtu ako 40 years si wise ama hajamature. Unaweza pata mtu ako 20 years na amemature. So kwa maneno na relationship na anything matters pertaining marriage ina depend na maturity, how you handle things.
Asante. Asante.
Yeah.
Nafikiri mmejibu nyote vizuri. Naomba niulize hivi. Eh? Kuna mwingine? Ako wapi? Simama. Sikunyimi hiyo nafasi.
Okay, me now I disagree with that point, yeah. When you love someone, it's unconditional. Hauwezi ukasema kwamba ati masomo yake ndio imefanya nimefanyaje, nimempenda ama ni nini. Do you know when you are in love with someone, it's I love you in spite, despite of some certain things. So unaweza pata ni kwamba it could be a master's holder ama mwingine ako na certificate ama hiyo form 4, but where there is love is involved, unajua hizo vitu zingine, hizo material things ambayo unasema ama hizo physical evidence, sometimes they don't matter.
Asante. Nataka niulize hivi. Nataka niwaulize hivi. Unajua we are learning. What do you consider when you are choosing a life partner? Unajua utazungumza na ulizungumza. Moja tu. Nataka moja.
Kidogo tu, sawa.
Nataka moja. What you will consider when choosing a marriage what? Partner. One. The first one. The first one. Not the second, the first one. Yes, moja. Zungumza the first one.
Labda
Ile ambayo unasema this is the first one. Yes.
maybe compatibility ama kukuwa na faith moja.
Pastor hapa.
Sikia, sikia. Mtazungumza nyote.
Yangu ni pastor.
Moja tu.
Someone with ability to get salvation.
Asante. Mageto ni gani? Ile the first one ambayo una consider when you want to marry. Which one is it?
The first one, before anything, outside appearance.
Tulia, tulia, tulia.
Mine is character.
Sikiza, sikiza. Mtazungumza nyote, yes?
Character only. Mine is character only.
Marriage character.
Character peke yake.
Yes. Nani yule tena alikuwa anainua mkono? Yes.
First one ni physical.
A spiritual person, yes. Physical appearance. Mwingine? Mwingine? Yes. Age. Mwingine? Mwingine? Yes. Maturity? Yes. Spiritual maturity. Mwingine? Amesemaje? Whether is a Christian or not. Mwingine? Sasa sikia vizuri hivi. Sikiza vizuri. Tulia, tulia kidogo, kiongozi anakuzungumzia.
Excuse kidogo. Commercial break kidogo. Niko na karatasi hapa blank. Kama uko na swali lingine pia hata kutoka asubuhi unaweza andika. Zingine tunaweza jibu, zingine tunaweza jibu next time. Sawa.
Asante.
Sasa sikiza vizuri. Yule mtu ambaye unataka kumuoa unampata wapi? That is the first question. Anapatikana wapi? Anapatikana kanisani? Anapatikana wapi?
Sasa ndio jibu ya huyo. Mahali una environment yenye uko.
Sikiza, sikiza, sikiza. Anapatikana from your general friends. General what? General friends. Namaanisha hivi. We are all general friends here. So if one wants to marry, ile locality yako ni hii. Are you getting me? Ama ni mahali shule pale mahali unasoma. Sasa mahali pale unasoma, that is your locality and those are your what? Those are your what? Are you getting me?
Yes.
Your general friends. From this general friends is where you choose. What are you choosing? First thing, kwa sababu general friends we are assuming kwamba ni Mkristo kama nani? Kama wewe. Huyu mtu labda masomo inakukaribia, we are assuming. So the first one ni mtu ambaye ako appealing to you. You will not take a spiritual person ambao ni mzee. Usidanganye. Listen carefully. Sikiza, sikiza. Sikiza. Remember this. Hamujaishi maisha. Sisi we are speaking through experience. Unajua these things we were talking when we were youth. But we came to prove this is the wrong direction. Huwezi chukua mtu ambayo you have not appreciated vile alivyo. Munanisikia? So the first thing, chukua mtu vile ali. Pastor, zungumza.
Tusijidanganye hapa. Ati oh, awe spiritually mature.
Ati imeenda wapi?
Ati oh, nataka mtu ambaye sijui, ati I'm not looking for anything physical. You are lying to yourself.
That is right.
You are lying to yourself. The first thing, the first impression inakuanga physical.
That is it.
Lazima uangalie.
Na ndio inakufuta.
Wacha nitumie lugha ya kisasa kidogo. Lazima uangalie dashboard hivi, uzikague ndio ujue iko sawa. Lazima uangalie tarakaniti. Pastor, wewe hujui tarakaniti. Tarakaniti ni strongholds, eh? Lazima uangalie strongholds, tarakaniti. Unasema tarakaniti ziko sawa. Kabla ukuje ukutuambia ya kwamba ako spiritually mature, lazima umeangalia hizo vitu ukasema ya kwamba mimi napenda vile macho zake ziko, napenda. Sasa let us stop lying hapa. We look for the physical appearance. Alafu kitu kingine pastor amesema hapo. Ya, umejua umemshika off guard. Kitu amesema hapa. You see, let me tell you something. Kuna kitu pastor alikuwa anajaribu kuput in our minds, eh? Hawa watoto wanapigia kelele vitu. You see, in our generation saa hii, hii generation ambayo sisi tunaishi, information and knowledge is power. Are you listening to me? Information and knowledge is power. Hatusemi sasa ya kwamba wale hawajaenda they are not good. Tunajaribu kusema ya kwamba you are going to raise kids, you are going to raise children in a world that is full of technology. Lazima uangalie in that sense ya kwamba kama mumeoana saa hii, you are going to raise children in a world full of technology And knowledge.
And knowledge.
Now niambie, mtu ambaye hawezi understand log x to base 10. Mnacheka kwa sababu mbona mtu ambaye hawezi understand log x to base 10, mtoto akimletea, especially hao watoto wanaenda kukua wa CBC, akikuletea daddy ama mami, tulipewa hii homework, tafadhali nifanye, unaanza kuona sasa hii ni nini, hii ni nini, hatuwezi soma. No, we have to be a reflection of what you want. Lazima ukuwe a reflection of what you want. Don't just sit unasema mimi nangoja kuolewa, mimi nangoja kuoa. Hapana. Seek for knowledge, it is there. If you have an opportunity to go to school, go to school. Usikae ya kwamba oh sijui nini nini. Nowadays people are looking for those things. How well informed are you? Even Daniel that we read. So naona walipelekwa Babylon, na the first thing Nebuchadnezzar alisema ya kwamba in as much as you are good looking, in as much as you are spiritual, tunajua ya kwamba nyinyi ni watu wa Yahweh. Mungu alikuwa na nyinyi huko, lakini I have to send you to university for how many years? 3 years. Na wakakuja wakakuwa tested after university. If Daniel can go through that, mbona si wewe?
Thank you so much. Remember this. Education will help you even to serve well, to live well. Kwa sababu mnaposema kwamba education does not matter. Unajua huyu ndugu yangu amesema vizuri. Yeye ndio kitinda mimba. Uko na miaka mingapi? 28. I want you to think about 28 years. Yeye ndio wa mwisho. Saa hii hatutaleta huyu tumwambie kwamba vile amesema yeye ndio kitinda mimba, ndio tuchukue maisha ya wazazi wake tuyalete leo. Leo hii tuko na hizi gadgets. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaandika barua. Unasema tafadhali kama mko salama hata sisi tuko nini? Na ujui kama hiyo barua itafika. Lakini unapata imefanya nini? Na leo, let me tell you, education is very vital in this life. So tunasema hivi, if you are learned, look for a learned person. Usiseme kwamba upavu wako uko kwa watu, kwa mtu wa standard 8 dropout. Nani alikwambia hivyo? Najua wengine mnaniangalia na macho ya kiroho ile ambao mmeokoka mpaka mkanishinda. Sikia vizuri, hiyo nyinyi mnajidanganya. Sikiza.
What imefika imehappen sasa hamjakutana in the way.
Ndio hiyo nakuja. Nilisema hivi, you are choosing a life partner from the general friends. Who are your general friends? Is it a standard to drop out? Kama wewe ni wa university. Are you sure? That is why I'm telling you, you have to choose your life partner from your general friends. Why general friends? You have to have general friends because hawa ni watu unajua at least 70% or 80%. Mambo yale mengine unaenda kuyachunguza polepole ufike kama 95 before you are married. The rest it will take you to life. Usijidanganye kwamba unaenda kwa watu wageni ati unapata mtoto wa standard 8 anakuwa dropped kutoka mbinguni. Hiyo ni uongo. Hiyo enda muache tafadhali. Mambo haya mnaniambia hapa ati spiritually mature. Hiyo ni uongo. Unajua, I know you are talking here spiritually mature, ndio tujue kwamba you are mature. Lakini I want to remind you of this. Sura ya mtu bila anaonekana, that is the first thing. Baada ya hiyo sasa ninaanza kuchunguza. What about the spirituality? Ako aje? Na tick ama ninaweka X? Are you getting me? Na hii ako aje? Na tick ama anaweka X? Akifaili hapo ninamuacha tena ninaenda kwa mwingine. That is the first thing. Utachukua mtu ambayo kwa sababu ya spirituality, mkienda kwa mtu kwa barabara, I told you some other time kwamba nilienda Tanzania. Nikaingia kwa nyumba moja. Nimepata kijana ameoa mama. Mama ambaye anatosana na mama yake. Are you getting me? Niliwatembelea siku ya kwanza, ya pili nilipomtembelea kwa sababu sikukuwa na pale, nikamuuliza, nilikuwa hapa the other time, mama yake alienda wapi? Nikaambiwa, nikaona yule ambaye tulikuwa na yeye ananikanyaga. Aliniambia, huyo sio mama yake, huyo ni mzee wake. Are you getting me? Kuna mtu ambaye utaweza oa, hata we mwenyewe utakuwa intimidated na miaka yake na sura ya nani? Yake. Mtu yule umeoa unakuwa intimidated na masomo yake. Angalia kwa mfano. Wewe umefanya mpaka masters ama doctorate, si ndivyo? Umekuja kwa nyumba na wageni. Sasa ile mnaongea Kiingereza, yule anaendelea kuangalia. Haelewi kile mnazungumza. Will you be translating to her? Watakuuliza hao ambao umekuja na huyu ni Mfaransa unatranslate hapa ni mtu gani? Ataelewi kile ambao tunazungumza. Will you not be intimidated? Yes. So musisahau na kuanalate those things. Those small things, those are the things that the Bible says kwamba sika hizo mbweha zinazoharibu matunda kabla hayajafanya nini? Unajua saa hii muko katika hii miaka. You are talking about spirituality. You are talking about this. But you don't remember kwamba maisha kuishi ni kesho, sio lini. Baada ya leo sura ya huyu inaanza kuteremka chini. Even the spirituality you not remember about it. Wacha niwaulize, hao watu wamejaa hapa kanisani, they are not spiritual. Hao wenye wanapigana hapa kila siku, they are not spiritual. Nyinyi mkikuja ndio mtakuwa spiritual. So forget those things. First thing, angalia mtu vile alivyo. Number two, fuata maagizo of the manufacturer. Who is the manufacturer? God is the manufacturer.
Namaanisha aje? Mungu anapokuwa manufacturer ya ndoa, anasema jambo la kwanza, mume lazima awe mkubwa kuliko nani? Kwa nini? Mwanamke maturity yake iko haraka, coping yake iko haraka. Kwa mfano, tumeambiwa na mwalimu kwamba na pastor kwamba Abrahamu alikuwa 70 years, yani 75 years. Mke wake alikuwa miaka mingapi? Lakini they were compatible. Swali ni je, kama ingekuwa Abrahamu awe 65, na mke wake awe nini? Wangekuwa compatible? Leo hii watu they are looking for ways to live marriage in their own way. They are leaving God out. Remember those things, they will haunt us in the rest of our life. Tafadhali, jambo la kwanza vile tumesema, angalia vitu hivi vingine vyote, usidharau kitu hata kidogo. Kama ni elimu, ifuate mpaka mwisho. Kama ni mpaka pande ile. Ikiwa tuseme kwa mfano, huyu ndugu yangu amesema mwanaume amefanya degree ya kwanza, then ukichukua kama ni mwanamke awe na standard, na form 4 ni sawa. Kwa nini? Kutoka hapa utaweza muinua mufikishe mahali. Mnanisikia? Utaweza upgrade yeye. Lakini swali ni je, umechukua mtu wa standard 8 hata elewi secondary, utampeleka secondary aende kusoma? Naelewa hivi, leo hii ukioa mtu ambao miaka yake ni kidogo na masomo yake ni nini? Ni kidogo, anakuwa retarded in his mind. Sijui kama mko na habari.
Good evening. Pastor, mimi nina swali. Kwa hiyo mambo na masomo. Let me take a good example with me. Kweli nina potential ya kusoma, lakini kupitia changamoto mingi sijaweza kupata nafasi ya kwenda kusoma shuleni. Kwa nyumba zetu wengine tuna nani ambao wanatuchungia watoto, si kupenda kwao, lakini wanatafuta nini? Wanatafuta pesa. Sasa kama mimi nimemaliza class 8, sijapata chance ya kwenda high school, lakini nimepata nyumba mahali nafanya kazi, nachanga pesa zangu nifungue biashara. Alafu tuseme mwana kaka akuja anitafute, aniulize ulifika wapi masomo, nimwambie nimefika wapi, nilifika darasa la 8, sikuweza kufika kiwango cha juu, lakini mimi nina potential, nina biashara zangu. Kwa hivyo sasa huyu mwana kaka hawezi nioa kwa sababu sikufika.
Remember this. Nataka msikize vizuri. Kuna mambo ambayo we plan to do. Na kuna mambo mengine tumejipata mahali tupo kwa sababu ya mazingira yalitusukuma pale. Are you getting there? So elewa those things. Ikiwa ni mazingira imekuweka hapa na hata mbingu inajua kwamba umekuwa hapo kwa sababu ya mazingira hayo, God is able to uplift you from there. Utapata mtu mwenye atakuchukua tena atakupeleka hata shule akuinue. Are you getting me? Hiyo inawezekana. Lakini not a plan. Leo hii uko na uwezo wa kufanya hii, you don't do it. Unaingia kwa hii, kesho you will regret. Many people have entered na wameshindwa kutoka. I wanted to tell you, kesi nyingi zile ninaongea, hizo ndio shida wako nazo. Waliingia, saa hii anapoangalia anashindwa, hii ni nyang'au gani nilileta hapa? Ile vitu vyote ile mlikuwa mnasema the spirituality ilipoenda ilipotea. Unajua spirituality ni zaidi.